Good to see you. This is
Good morning, sir.
Yes, I welcome, sir.
Good morning, sir.
I'm fine, sir. Welcome to
The earlier, during the earlier phases.
Yeah.
Now today you had how many? 400? Yeah, at night we had like 500. Most of them, like, they normally leave at 3. Then we allow the others to come like this early morning. Yes.
Hope you haven't had anything. Let me advertise.
So we are having finishes works of the main VIP for paint works.
Nyayo.
Yes.
Yes, sir.
These are very comfortable.
Yes.
Very comfortable.
Yes.
So like this will be like 1,000, 2,000?
This is like 750.
750.
Yes, sir.
That's good.
Yes. Yes, sir. Yes. We also have presidential ones.
This one, okay.
So, yes, sir.
Higher level. Okay.
Yes.
Okay.
They have already started. That is the only thing. That's why you find we have a lot of
Kwa sababu sasa tunaongelea mambo ya hii Talanta Sports Stadium hii yetu hii. Nyinyi, historia itanukulu ya kwamba nyinyi ndio mulijenga kwa mikono yenu hii kazi nzuri ambaye itabaki hata baada ya miaka mingi sisi tukiondoka ulimwenguni. So you are contributing to the creation of our country's milestone legacy projects. Na mimi nawashukuru sana. Nataka mjue ya kwamba hata kama mnajipatia riziki kwa hii kazi, hata kama mtapata malipo, Ile kitu muhimu sana ni kwamba mnasaidia taifa letu la Kenya liwe na vifaa vya kisasa. So I know you'll be compensated, but even above the compensation you receive, you are contributing to the development of our country. Nyinyi ni fire, si fire? Mimi nawashukuru sana. I really, really applaud you. I'm very impressed to see young people spending nights working, not just because they are looking for money, but because they also want to build their country. Na kwa hivyo mimi nikisema ni fire, ni kweli nyinyi ni fire. Ama namna gani jameni? Tuendelee na hii ujenzi wa mastadium na manyumba ya bei nafuu. Tuendelee na hii kazi tunafanya ya Nairobi River Regeneration, ndio vijana wengi wapate kazi, vijana wawe busy na wapate hela, wasitumiwe na wanasiasa kufanya mambo ya bure. Kwa hivyo, because you have given us that permission, we are going to expand these programs and there is a lot of projects that we are going to do, na ndio tunasema Rais Ruto aendelee. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya rais ya asubuhi, salamu ya rais. So nawashukuru sana. I'm also grateful. The last time tumekuwa na project kama hii ni miaka 39 imepita. The last time Kenya built a brand new stadium, international stadium, was in 1987 when we built the Kasarani International Sports Center. So mumeona ya kwamba kwa muda mrefu nchi yetu haijaweka uwekezaji katika mambo ya viwanja, mambo ya michezo kwa karibu miaka 40. Na ndio tunasema Rais Ruto ametusaidia sana, kwa sababu ni kupitia kwa serikali hii ambapo tumefufua mambo ya kujenga, mambo ya spoti, mambo ya talanta za vijana, kwa sababu hii Talanta Stadium iko karibu kuisha, lakini mnajua ya kwamba bado tunarekebisha ile Kasarani, tumeirekebisha, tunaendelea kuiboresha. Ile Nyayo Stadium vile vile tunaweka canopy, na katika taifa letu la Kenya tuko na stadium zingine 31 nje ya Nairobi ambazo zinaendelea, na ni stadium za kimataifa ambazo zitaweza kukaa watu zaidi ya 10,000 kuona mambo ya michezo. So we are doing not just Talanta Sports City, we are not only upgrading Kasarani and Nyayo Stadium, but we are also constructing 31 other stadiums across the Republic of Kenya, from Mombasa to Busia, from Wajir to Lodwar, across Kenya. And we hope that every county will have at least one good sports facility to develop the talents of our young people. Vile vile mnajua tuko na program za affordable housing. Mnajua tuko na affordable housing nyingi. Si iko kazi nyingi hapo kwa affordable housing. Kwa hivyo msijali, hata hii project ikiisha, tuko na project nyingine nyingi za kujenga manyumba ili tubadilishe nchi yetu tuwe nchi ambayo imeendelea, na hiyo ndio ndoto ya rais wetu na hiyo ndio ndoto ya serikali yetu. Wale ambao ni hii group yangu hii, sio wadosi hawa. Sasa wewe ubaki hapa, alafu namna hii, namna hii, namna hii. Asanteni sana. Awapange asiwapange, awapange asiwapange, afanya ile kitu, alafu tuendelee namna hii. Wacha nione salamu ya two term. Thank you very much. God bless you. Wazee hoye. Wazee hoye. Yaani mko kazini saa hii mapema hivi, mulelala kazi. Nyinyi ni fire si fire, ni noma si noma. Asanteni sana. Nimesema leo nipitie hapa niwajulie hali. Najua Mheshimiwa Rais amepitia hapa mara kadhaa. Sasa hata mimi nikasema hata fireman wacha apitie hapa aone Hawa waungwana vile wanaendelea na kazi. Ni kweli nyinyi ni fire ama namna gani jameni? Tuendelee na hii ujenzi wa mastadium na manyumba ya bei nafuu. Tuendelee na hii kazi tunafanya ya Nairobi River Regeneration, ndio vijana wengi wapate kazi, vijana wawe busy na wapate hela, wasitumiwe na wanasiasa kufanya mambo ya bure. Kwa hivyo, because you have given us that permission, we are going to expand these programs and there is a lot of projects that we are going to do, na ndio tunasema Rais Ruto aendelee. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya rais ya asubuhi, salamu ya rais. So nawashukuru sana. I'm also grateful.